Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hapa ni bunge la mwananchi 1960, ongea usikike. Location ni Nyamavila. Yes, kwa majina ni hawa. Nimesikia maneno ya nyani na Ebola. Museveni ameingililia hii jambo. Kumbe Museveni anakuanga na akili ni kutupima tu, anatupimanga tu hapa. Ndio hii tena naenda kumshukuru mara ya pili. Nimeona ameambia wana Uganda ati wasikule nyani, nyani iko na Ebola, nyani imebeba Ebola. So nashangaa ukiangalia, kumbe hii njaa iko kila mahali. Nilikuwa nadhani njaa iko Kenya peke yake kwa sababu uongozi ni mbaya. Kumbe njaa iko mpaka Uganda. Wa Uganda wako njaa, wameacha kukula sukuma, wameacha kula vegetables, wameacha kula maembe, sasa wanakula nyani. Na inamaanisha kuna shortage of nyama huko huko Uganda. Hakuna ng'ombe za kutosha, ng'ombe zimekuwa chache. That's why wamehama sahii wanakula nyani. Museveni, kwa hiyo nchi yako kumbe ni mdomo uko na mdomo tu refu, lakini uongozi wana Uganda vizuri. Ndio kwa maana nimekuwa nikishangaa mbona wa Uganda wanaanza kuwa wengi Kenya. Kumbe Uganda kuna njaa, mpaka wengine wameona sasa wakule nyani kwa sababu hakuna chakula, wametafuta chakula wakakosa. Ni kama hapa Kenya ukienda mahali kama Kisumu, kule Olo, kule Kisumu, ulikuwa unaona wengine wanakula ng'ang'a. Ng'ang'a ni hii ndege yenye ina pepenye inakulanga, inakula mafi, inakula nyoka, inakula sewage, inakula vitu mbaya mbaya. Sasa saa hii ukiangalia Uganda pia njaa pia iko huko. Kidogo kidogo tutasikia tena kuna njaa pia kule Tanzania kwa Samia Suluhu very soon. Museveni, shughulikia wana Uganda waache kusikia njaa. Umekaa kwa uongozi sana na umeshindwa kutatua shida ya wa Uganda, kumaliza hiyo njaa yao. Hatutaki waendelee kukula nyani juu in future watakuwa mazombi na wanaweza ama hapa Kenya waanze kutukula, na hiyo hatutaki hivyo. Mchezo wa kuchinjana kama ng'ombe ndo watu wakule wenzao hatutaki hapa Kenya. So rekebisha hiyo tabia yako. On the other side, ukiangalia maneno ya Ebola na nyani bado sana shangaa, lakini wanyama mnakuanga na bahati sana. Nyinyi hadi mkifanya mapenzi nyinyi ukimwi haiwezi wapata, hiyo Ebola haiwezi wapata. Lakini sisi binadamu sijui tulijilaani wenyewe kwa wenyewe ama shida ni gani? Binadamu wataambukizana ukimwi, waambukizane kaswende, lakini vitu kama umbwa zitafanya tu mapenzi kiolelaolela. Unaweza pata umbwa moja inalala na umbwa zingine wanawake kama 500, na hiyo umbwa iko njeki, iko strong. Hebu kuja Kenya, ukijaribu huo jamaa atakuwa ameishiwa power hadi jamaa anatembea hata mlevi ni afadhali. Na unaona.